Maneno hayo yaingie mioyoni mwetu na tukafundishike na kubadilika na kufanya maamuzi ya kukufuata wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Twende mbele za Bwana tuvunje kila maroho yanayoinuka kinyume na watumishi wa Mungu. Maandiko yanasema nitampiga mchungaji, kondoo atatawanyika. Twende mbele za Bwana tukatae kila maroho yanayoinuka kupiga watumishi wa Mungu mahali hapa, ili kondoo watawanyike, ili huduma isambaratike. Twende mbele za Bwana tukabidhi watumishi wa Mungu mara moja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, tunakabidhi watumishi wa Mungu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba mafuta mabichi yawe juu yao katika jina la Yesu. Tunaomba hekima yako iwe juu yao katika jina la Yesu. Shetani hatapata nafasi katika hii huduma, katika maisha yao, katika jamii zao, katika watoto wao, katika ndoa zao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatangaza ya kwamba ndoa zao zimelindwa, watoto wao wamelindwa, fedha zao zimelindwa, hawatabakia maskini. Bwana, unaenda kubariki kazi za mikono yao. Bwana, unaenda kuwainua katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili wakimtangaza Mungu wamtangaze kwa nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Twende mbele za Bwana tukimalizia, tukabidhi ibada ya siku ya leo mbele za Bwana, tumwambie Bwana aonekane. Tuombe nguvu za Mungu zitamalaki mahali hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuombe watakaoimba nyimbo za sifa na kuabudu, Bwana watumie kama vyombo katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana tukimalizia, mwambie Bwana ibada ya siku ya leo isikuwe ibada ya kawaida. Bwana kanene na wewe kama Bwana alivyonena na mtumishi wake ya kwamba siku ya leo ni siku ya upendo mkuu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno hilo likapate nafasi ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno hilo likapate nafasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtumishi atakayenena, Bwana mtumie kama chombo. Bwana mtumie kama chombo. Anaponena Bwana, neno likapate nafasi. Mioyo yote ambayo ni migumu, mioyo ambayo imekuwa migumu kama mawe, ambayo imekuwa migumu kusikia neno lako Bwana, tunaomba Bwana ukavunje vunje katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mioyo ikawe mepesi kusikia neno lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sio kusikia tu, kusikia na kufuata katika jina la Yesu na kutenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, watakaoimba asubuhi ya leo tumewaweka mikononi mwako Bwana, watumie kama chombo katika jina la Yesu. Shetani hana mamlaka, hana uweza, hana nguvu. Bwana, tunaomba uwepo wako uende nasi asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tukaone mkono wako ukitamalaki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, nani kama wewe?